Kamanda wa Jeshi la Polisi nchini, kikosi cha usalama barabarani, Ramadhani Ng'anzi, amewataka madereva wote nchini kufuata sheria za usalama barabarani, ikiwemo kujiepusha na kuendesha kwa mwendo kasi, hali ambayo inahatarisha usalama na kusababisha ajali. Amebainisha hayo wakati akizungumza na madereva, mawakala na abiria wa mabasi yaendayo mikoani katika kituo kikuu cha mabasi cha stendi ya mkoani Shinyanga, akiwa ni sehemu ya kampeni ya abiria paza sauti kuelekea kwenye msimu huu wa sikukuu.
Dereva ambaye ana overtake magari ovyo ovyo lazima akemewe. Sasa wako baadhi ya abiria wanapenda na kushabikia mwendo kasi. Mwenzao akikemea dereva wanamgeukia na kumshambulia kwa maneno. Sasa wewe ukiona dereva wenzako wanakugeukia na kushambulia kwa maneno, nipigie mimi simu. Na sio tu dereva, hata askari ukiona anafanya vitendo ambavyo sio vya kiaminifu, nijulishe vile vile, nichukue hatua. Sawa abiria?
Aidha, amebainisha uwepo wa baadhi ya madereva na wamiliki waliokiuka sheria za usalama barabarani kuwa wamekwisha chukuliwa hatua.
Magari yameongezeka barabarani, kwa hivyo tunapita mkoa kwa mkoa, kituo kwa kituo kutoa elimu hii ili barabara zetu ziwe salama. Na mkakati utakuwa endelevu. Tumejipanga kufanya operation mbalimbali za ukaguzi wa magari, kutoa elimu, kuwakamata madereva wakorofi, kuwafungia leseni wale ambao wanakuwa na kiburi, lakini hata wamiliki wa makampuni vile vile tumewafikia. Yapo baadhi ya makampuni ilikuwa tunakagua magari yao, tunaona kama wametempa au wameingilia mifumo yetu ya udhibiti, wote wamechukuliwa hatua. Kuna madereva wamefungiwa mikoa ya Singida, Dar es Salaam na pale Mwanza walifungiwa leseni zao kwa sababu ya kukiuka sheria mbalimbali.
Kaimu afisa mfawidhi wa LATRA mkoani Shinyanga, Dennis Magembe, akasisitiza juu ya matumizi ya tiketi mtandao.
Kitendo cha kufaulishwa ni kosa kisheria, kwa sababu abiria amekuwa ameomba afike sehemu fulani kwa basi husika na katika muda uliotajwa. Unapomfaulisha anakuwa hana uhakika wa kumaliza safari yake katika muda huo uliotajwa. Ni hatua ambayo huwezi ukazidishiwa nauli na pia inaepusha mgongano katika vyombo vyao vya abiria. Kwa hiyo watumie tiketi mtandao kuepusha kuzidishiwa nauli, na pia ule mchezo wa kugonganisha siti utakuwa umepungua sana kwa kutumia tiketi mtandao.
Ni kwamba vitu vingi vinatokea kutokana na madereva wengi wanaongezeka, sio madereva ambao wamekamilika, na huwa wanaweza kukusababishia wewe pasipo kujua. Natoa wito kwa madereva wenzangu kuwa twende taratibu, hali ya na tuwe makini na hali ya mwaka, mwisho wa mwaka inakuwa sio nzuri kutokana na madereva wengi sio wazoefu, twende taratibu.
Kutoka mkoani Shinyanga, mimi naitwa Abel Michael, Wasafi News.